Kisi maelezo yaliyomo kwenye vitabu, kwa sababu tulikuwa tukisoma kabla ya kufika kwenye practice yenyewe.
Naam. Mhm. Kwa maana ya vitendo vyenyewe.
Kwa maana ya vitendo vyenyewe vile.
Naam.
Sasa mbali na mizunguko ya pale airport, kuripoti hiki na kile, kukiweka sawa hiki na kile, ulipofika sasa ule muda wenyewe wa kwenda kufanya yale matendo yenyewe, basi kwa kweli okay, sioni katika macho ya nyama, lakini yale macho ya hisia kwa kweli yalinifanya niwe navutiwa sana, na kama kutokwa na machozi ya furaha kuona nimefika katika eneo ambalo sasa nazungumza na Mola wangu kama vile namuona live.
Mhm. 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 Naam.
Ehe, ile hali ya ule mvumo wa pale, ile hali ya pilika pilika za watu jinsi wanavyoelekea kumwabudu Mola wao kwa kufanya zile tawafu.
Naam.
Maana umeulizia matendo ya hija, miongoni mwake ni tawafu.
Bila shaka. Mhm.
Tawafu ni ile hali ya kuzunguka ile Alkaaba kwa nafasi ya kila mtu kumwomba na kumsemesha Mwenyezi Mungu lile analoliona linafaa kumsemesha kwa pale, hasa kumwomba msamaha Mwenyezi Mungu kwa makosa kadhaa uliyoyafanya huko ulikotoka, na kumsisitiza akusamehe, akuache ukiwa tohara au msafi.
Mhm. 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 Naam.
Naam.
Labda kuna